Nakwambia nini? Karibu sema chochote.
Namshukuru Mungu sana mpaka nilipo hapa na mpaka mzee nilivyokuwa naishi gerezani, kwamba yale niliyokuwa nayakuta watu wengi sana kwanza walikuwa wananiambia kwamba wewe unachezea nafasi, kwamba mzee wako kwanza kwa jinsi tunavyoishi nayo ndani tunatamani sana hata sisi wenyewe tungekuwa tunaishi nayo kote.
Ndio. Naam.
Kwanza kuna siku ambayo mzee ulinisihi sana, uliniambia rudi kanisani. Kweli maisha niliyoishi ni maisha magumu ambayo mimi zaidi ya mara tatu nilikuta gerezani kutokana na maisha ambayo nilikuwa naishi, lakini kwa siku ya leo nilikuwa sehemu kweli nilikuwa nakunywa pombe, nimekuta mtumishi Doni alikuja jana, ni jana alikuja akasema, bwana unatafutwa sana.
Ndio. Ndio.
Akasema nani ananitafuta? Akasema Doni amekuja hapa anakutafuta.
Ndio.
Nikasema basi bora tu nirudi tu kwa baba, sababu maisha niliyokuwa naishi mwanzoni na saizi hivi tofauti kabisa.
Ndio. Ndio.
Mpa mzee, mimi nilichokiona tu kwanza, mimi nilikuwa shahidi ambapo nilikuwa na nikifika gerezani, kwanza ulikuwa ukihubiri, watu wengi sana walikuwa wanafunuliwa.
Ndio.
Mimi nilikuwa shahidi na watu wengi sana walikuwa yani wakifunuliwa sana.
Ndio.
Hata mimi pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi nimetoka. Hapana, sitorudi nyuma.
Hautarudi nyuma. Sasa wanawake ndio wanaokusumbua cha kwanza, na bado hapa mkazo ni ule ule. Na gerezani nilikwambia mara kadhaa, nikasema je, hapa unazini sasa? Umekaa gerezani miezi mitatu miwili na kidogo, si mitatu. Nikakwambia kweli hapa sasa unazini? Mbona uzini? Maisha yanakwenda. Kwa nini tusikomae kwa Mungu ambaye wala hazuii kuoa? Sasa unaweza ukaniahidi hivi, kwa sababu mgogoro mkubwa ni akina mama. Unasema wale mama wa kujiuza wale unawapata kirahisi sana, na hapa bado mimi nitazuia usifanye uzinzi kwa gharama yoyote.
Mama muuza.
Uzuri haufi, mbona gerezani hamfi? Unasemaje? Yani hilo tutumie njia gani tukudhibiti?
Kwa hiyo mzee, ni sahihi na litoweza kujirudia. Na kweli hata mwanzo kudondoka kwangu ilikuwa ni ubinti, sababu nilichelewa kurudi, na kweli kabisa nilifanya makosa, haitojirudia mzee.
Sasa ukiwa umeelewa tu hivyo, mimi nakuagiza kwamba ni marufuku, yani kwa miezi ile uliokaa gerezani, tuanzie ile uliokaa gerezani, yani ni marufuku hata kuvuka hii barabara kwenda kwenye duka hilo hapo. Yani hata mtu akikutuma, naweza nikakuruhusu kukaa hapo anapokaa Mosi, sio utakaa hapo, utakaa kule kwenye mabanda kwa wenzio, ili unaweza ukaja hapa kanisani ukapita hii njia kwenda hapo anapokuwa Mosi, hapo tu, yani ile barabara ile usiivuke, wasikutume kwenda kuchukua kitu kilichodondokea ng'ambo kule. Yani wewe utakuwa upande huu tu. Alafu hilo duka la hapo, hata wakutume kwenda kununua kitu, awe ni mgeni awe ni wa hapa, hata kiberiti, yani kufika ile duka la pale, mimi nikikuona tu umepita hapa au unapita hapo njiani, basi nitasema kwa hapa imeshindikana.
Amen. Hata kiberiti.
Utakula bure bila kufanya kazi yoyote lazima ya kuzalisha kwa zaidi ya miezi mitatu uliokaa bila kufanya kazi yoyote ya kuzalisha. Yaani kama utafanya kazi utasaidia tu hao watakaokuwa wanafanya hapo, kama sivyo shinda kanisani tu. Sasa nafasi hii usipoitumia ukaona ni kifungo.
Mzee, nashukuru sana kwanza kwa kunipokea. Nashukuru kwanza kwa kunipokea mzee wangu. Nashukuru sana. Na mimi wala hutoniona kwenda eneo lolote nje hapa. Kwa sababu mzee, kweli Mazingira ambayo tulioishi tunajilazimisha tu, kwanza tunaforce ni mateso. Hata mapombe haya tunayokunywa ni mateso.
Ndio.
Mzee, nakuahidi mimi hutonikuta sehemu yoyote na nitakaa hapa hapa kanisani.
Mungu akusaidie. Mimi niliona kulikuwa na fumbo kubwa, geukia kuna kamera ikuone. Kulikuwa na fumbo kubwa, kulikuwa na fumbo kubwa kunikuta gerezani. Nimekurudisha kwa sababu ya ile fumbo la Mungu alilokufanya unikute gerezani.
Amen.
Yaani ndio nayofanya nikuchukulie kwamba nijaribu kwa awamu nyingine. Mimi sina hasara yoyote nikishindwa kukusaidia. Ila nadhani jamii itanufaika sana ukisaidika. Ndugu zako watanufaika sana ukisaidika.
Amen.
Na wewe maisha yako mwenyewe utanufaika sana ukisaidika. Kwa hiyo ikiwa nitashindwa, sina aibu yoyote, yani sitaogopa chochote. Mimi najaribu kutumia gharama ya fedha na kujiriski. Sababu nyinyi wote ambao mnakaa chini yangu hapa, ikitokea mmeiba wataanza kusema we Mbarikiwa tulikuona hata kwenye mtandao ulikuwa wewe ndio unayefuga hao wezi. Ikitokea mmefariki, ndugu zenu hawataamini kabisa nilikuwa nawasaidia. Lakini mimi ninachosema hapa siwafundishi kuwa wezi. Hapa sitengenezi mazingira ya nyie kufariki. Hapa nafundisha kuwa watu wema na kuhakikisha mnakuwa na uzima wa miaka ambayo imekusudiwa. Vinginevyo kama ni kuuawa, muuawe kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya wema na haki, wabaya watakapotaka kuwadhuru. Kwa hiyo mimi lile fumbo tu la wewe kunikuta gerezani mara ya kwanza, nikwambia rudi, haukunielewa, ukapitiliza kwenye shughuli zako, ukaletwa tena mle, ukanikuta mara nyingine, mimi nikaona Mungu ana fumbo la kwamba pengine nina jambo la kusema juu yako, pengine ana jambo la kufanya juu yako. Kwa hiyo nachukulia lile fumbo kufanya kana kwamba sikukuwekea mazingira magumu ya kurudi tena hapa. Ukitoa ushirikiano kwa haya, inawezekana utaendelea. Lakini ukiona ninakubana, tunakutesa, kukudhibiti, kukulisha bure, kwa sababu gerezani mnakula bure, lakini mnafanyishwa kazi. Haujatoa tu ushuhuda wa ulivyokuwa unamenyeka. Mnafanyishwa kazi na mnalishwa bure mzima. Kwa hiyo nakusihi sana. Nakusihi, kwa shida iko wapi? Kula bure, omba Mungu. Kula bure, omba Mungu. Na kwa vyovyote vile naamini utakula chakula bora kuliko cha gerezani. Utakula chakula bora kuliko cha huko nje ambako unaenda kuokota okota chochote na mipombe. Basi itoshe tu kwa leo na kuombea Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu wa baraka. Umetukutanisha na watu kwa makusudi, na wakati mwingine tunatamani yale makusudi unayotukutanisha nao, wale unaowaleta kwetu tusiwapoteze, tusiwe sababu ya wao kupotea. Kijana huyu umemleta karibu nami mara ya tatu sasa. Najaribu kwa gharama nyingine na kwa namna nyingine.
Bwana Yesu.
Ikiwa liko neno naweza nikanena, liko jambo naweza nikafanya, niwe sababu ya mabadiliko ya maisha yake, neno hilo kaliweke ndani yangu. Neema yako na uwezo wako na makusudi yako ya milele juu ya mwanadamu ambaye ulisema hutamtupa mtu kamwe. Kijana huyu anapitia maeneo mengi yenye hatari ya kukatwa mapanga na kuuawa, bado anarudi anakuwa hai. Inawezekana pamoja na ukengeufu wake unalo jambo juu yake. Mimi ni mtu wako na nasimama kwa nafasi ile unayoweza kunipa juu yake. Najaribu damu yako, damu yake isije ikawa juu yangu. Lolote ninaloweza ninalotakiwa kulifanya, Bwana, naomba nikatimize wajibu wangu kwake. Ikiwa ataangamia katika dhambi na makosa yake na ubaya wake, Yake. Mimi ni mjumbe wako tu, lakini huyu ni mtu wako uliyefanya naye agano mpaka umeruhusu aje duniani. Haukumtuma kuharibika, haukumtuma, haukuruhusu atokee ili awe kinyago. Huyu ni mmoja kati ya walioumbwa kwa sura na kwa mfano wako. Katika jina la Yesu Mungu aliye hai, mimi naomba maombi haya, ile sura yako na mfano wako bado waweza ukaonekana kwa kijana huyu. Neema yako ikawe juu yake na pendo lako ikawe juu yake katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa rehema na neema yako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya.
Amen.
Mzee mkubwa, mimi najifunza kuzijua njia za Bwana na mapito ya Mungu. Kiujumla, hakuna mtu unayeweza kumtupa, hakuna mtu unayeweza kumkataa milele. Na kwa namna tofauti tutajaribu watu tofauti kuwaleta karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Nitaonyesha ukali wa kila aina, kwa sababu nimetaka niwe sura ya Mungu. Mungu akikasirika, nimetaka mimi niwe naonyesha amekasirika.
Amina Baba.
Mungu akifurahi, nionyesha amefurahi. Mungu hafurahishwi na dhambi ama ubaya. Kwa hiyo kwenye ubaya nitaonyesha ukali wa kila aina.
Amen.
Nitaonyesha, nitachukua hatua za kila aina ili mliopo muogope, lakini pia na anayeweza kufanya aogope. Mimi ningetamani mwisho wa yeyote anayekuwa hapa uje uwe mwisho utakaoishia katika Bwana.